Bana, inabidi tupite na uchambuzi kuhusiana na video mpya ya Alikiba inaitwa So Hot. Of course ameachia muda sio mrefu kupitia YouTube account Kings Music Label, na of course ndani ya sekunde chache tu imeweza kupata viewers wengi sana, wametazama hii ngoma ndani ya sekunde tu 59. Nimeona pale 48, 48,000 wameshatazama hii ngoma. So ni ngoma ambayo watu wengi wameitazama kwa muda mfupi sana. So tutapita na uchambuzi wa hii video, jinsi ambavyo Alikiba ametisha mule ndani, jinsi ambavyo inaonekana, jinsi ambavyo imekuwa na ubora wa hali ya juu na jinsi ambavyo ameitendea haki pia. So cha msingi tu nikwambie mwanangu, kama bado huja subscribe basi bonyeza alama subscribe, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata almost story zote kutokea hapa Jay Media. Mimi naitwa Yusufu the Brave. E bwana, kubwa zaidi ni kwamba Alikiba hajataka kuipata time audio, of course ameachia asubuhi na of course baadaye jioni tunaiona video ya So Hot, ambapo jana tuliona yuko live na nini akizungumza mawili matatu kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya, lakini pia maisha yake ya muziki na ngoma ambazo anazikubali, wasanii ambao anawakubali. Na of course nimeshakuletea uchambuzi wa hiyo kitu, so kama bado hujaicheki pia pita, kuna video pale nimefanya uchambuzi kuhusiana na wasanii ambao anawakubali na vitu kama hivyo. Sasa kiufupi ni kwamba audio imeachiwa asubuhi na tukaiona tukaisikiliza pia, ni one of the best audio. Sasa tukategemea kuona video itaendana na audio, basi ndio kile kitu ambacho kimetokea. Yaani Alikiba ameitendea haki kwenye video. Of course video na audio zinaendana, audio imechangamka, so video ilitakiwa pia ichangamke na imekuwa hivyo, na kama vile ambavyo nilitegemea of course video imeonekana imechangamka, watu wana dance, watu wanarukaruka kama vile club banger fulani. So tunafahamu kabisa hii ni club banger, na Alikiba tumemzoea kwenye kazi zile za kusikiliza mara nyingi sana, na sasa hivi ameona isiwe kesi, watu warukeruke, na of course imerukaruka kweli kweli kwenye video pale. Tumeona jinsi ambavyo watu wanafurahia, watu wana enjoy, watu wamedance, watu wameonyesha uhalisia wa hali ya juu kabisa. Na katika moja kati ya scene ambayo mimi nimeikubali sana ni ile scene ambayo wapo kwenye boti ile, afu wanavaibika pale kati. So ni moja kati ya scene nzuri, unaona bana. Lakini pia pale wanacheza mpira pale, mzee wangu alionyesha talent. Tunafahamu Alikiba anacheza mpira, so kwake ilikuwa ni jambo jepesi sana kufanya vile pale. So hii ni bonge moja ya video ambayo imekuwa directed na Rockshot, mmoja kati ya madirector ambao sasa hivi Alikiba anawatumia sana, na hata Umukwano pia ameshoot huyu jamaa, naona hata Dodo pia ameshoot huyu jamaa. So kiufupi ni miongoni mwa video kali sana, imekuwa shooted kule Zanzibar, location unaziona kabisa ni Zanzibar. So Alikiba anaendelea kusumbua sana kwenye mainstream na hii kazi, nadhani tunategemea kuona records kubwa sana zikitengenezwa na hii kazi na hii video. Of course tutategemea makubwa sana. And by the way, audio iko trending, iko kama nafasi ya 7 hivi kwenye trending ya YouTube Tanzania. So unaweza kuona, na sasa hivi system ya YouTube sio kwamba kama zamani kwamba ngoma ya channel moja ikiingiza video moja basi nyingine haiwezi kuingia. Sasa hivi zinaingia zote. Tumeshaona mara kadhaa Harmonize anaingiza trending video 2 3, Diamond anaingiza video 2 3. So sasa hivi sio kitu cha ajabu sana, tunaona pia video hii hapa ikiingia trending ya YouTube. So hii ni miongoni mwa kitu ambacho pia kimewafurahisha wengi, pia mashabiki wa muziki wa Alikiba. Of course ni miongoni mwa kazi bora, video bora. Mimi naipa asilimia 98, mbili tuachie mashabiki na wao pia watuweze kuachia comment yao kuhusiana na kitu ambacho wamekiona, kitu gani wamekifurahia zaidi kwenye hii video. Na mimi kwa upande wangu nimeiona tu ni video nzuri, video ambayo imeendana na audio yenyewe. Audio imechangamka, so vile vile video naitegemea itachangamka na ndio ameitendea haki vile ambavyo ilitakiwa. So cha msingi tu niache comment yako, umefurahishwa na hii video ama Alikiba kazingua? Kupitia comment, niachie comment yako, then mimi nitasoma nayo kwenye next post. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.